Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa taifa, alitangaza mikutano ya hadhara, lakini wengi wakawa na wasiwasi nayo. Nasema msiwe na wasiwasi, hoja tunazo za kujibu. Sisi hatuwezi kujibu maneno ya kanga, tutawajibu kwa hoja. Ndani ya miaka miwili CCM imefanya mambo makubwa sana, haijawahi kutokea. Tumpongezeni sana makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania ambaye ndiyo rais wa Zanzibar. Tuna imani na mimi nafanya kazi mbili tu sasa. Kazi yangu ya kwanza ni kumtetea mwenyekiti, kumsemea, lakini na kumlinda. Na kazi yangu ya pili ni kazi ya kumlinda makamu mwenyekiti, rais wetu wa Zanzibar, na kumsemea na kumlinda. Sasa mtendaji wangu yoyote huko chini atokwenda kinyume na kauli hii, basi tunaweza tukakwaana huko. Kauli yetu ni moja ya Chama cha Mapinduzi, na kundi letu lililobaki sasa hivi ni moja tu la Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kinaahidi mbele yenu kutekeleza amani na mshikamano, lakini vyama vya upinzani tunaambia tuheshimiane, na wao tutawaheshimu, na wala hatutaki mfarakano wa mtu yoyote. Tumeanza kujitokeza maneno ya chokochoko, sisi hatutajibu hayo wana CCM. Sisi kubwa tutaendeleza mshikamano na umoja katika nchi hii. Serikali ya umoja wa kitaifa imetambuliwa ndani ya katiba ya Zanzibar na si vinginevyo. Tutaendelea kuwepo, lakini tutawaheshimu wenzetu, lakini wakivuka mpaka na sisi tutawaambia kitu. Hatutamvumilia mtu yoyote atakayemtukana rais wetu. Uvumilivu utakuwa una mwisho, hatuwezi. Lakini niseme wanachama wenzangu, kuwa na viongozi wetu, kuwa na imani tangu kwenye matawi. Sasa tuwe na imani, tushuke chini, uchaguzi umekwisha. Tarehe 7 mwezi wa 12 ilikamilishwa safu ya Chama cha Mapinduzi pale Dodoma, na sekretarieti iliundwa tarehe 14 ya pale sekretarieti kuu. Lakini tarehe 29 mwezi wa pili, tarehe 29 mwezi wa kwanza, sekretarieti ya Zanzibar naye makamu mwenyekiti alikamilisha. Sasa mtaona nilikawia kuja Pemba. Sikukawia kwa makusudi, nilikawia kusubiri wenzangu, sekretarieti yangu, ili tufanye kazi kwa pamoja. Mmewaona? Wanatosha? CCM oye! Sasa ndugu wanachama wenzangu, kwa sasa tuwe na mipango mikakati ya chama chetu, kuzidisha wanachama katika matawi yetu, lakini kujiandikisha daftari litakapofika muda wake kuweza kupata wapiga kura wengi. Imani yetu Chama cha Mapinduzi tutashinda kwa kishindo kikubwa sana. Hatutamtoa mtu damu, hatutambuguzi mtu damu, lakini tutashinda saa 4 kweupe tumeshinda. Tutaendesha chama chetu kwa kisayansi, wala hatutaki fujo, wala hatutaki maneno. Niwaambie muwe na imani juu ya jambo hilo. CCM oye!
Audio Jungle. Audio Jungle.